Sisi tunaweza kuwa tunatafuta kitu, kumbe tunachokitafuta tunacho na tusiokuwa nacho hatujui. Kuna wakati tunakuwa tunatafuta viongozi na kumbe viongozi tuko nao, hatuna wafuasi. Na kuna wakati tunatafuta wafuasi, kumbe wafuasi tuko nao, hakuna nani. Na kuna wakati tunakuwa na wafuasi na viongozi, lakini hakujabuniwa mahusiano ipasavyo kati yao. Hizi ndio msimo wa madrasa ya Karbala. Ingawa sisi tunaamini kila siku ni Ashura na kila ardhi ni Karbala. Jambo la pili ni matukio yanayoendelea leo ulimwenguni, hasa yanayotuhusu katika maeneo ya Mashariki ya Kati, kuanzia 7 Oktoba mpaka leo ambao ni zaidi ya miaka miwili. Mbali na ushabiki wa kushangilia, mbali na misimamo yetu au hawa zetu au mapendeleo yetu, pale pana masomo yatakayasomwe sawa Gaza, Lebanon na kumalizia Jamhuri ya Islamia Iran. Watu wote watizamia uongozi na unastahiki uzungumzwe. Viongozi kama waliouliwa ambao bado wako hai, kuanzia Said Hassan Nasrallah, Said Hashim, kupitia Gaza mpaka kufikia kwa Ayatullah Sayyid Ali Al-Khamenei.